Bana Harmonize anasema kwamba get my body together, I wanna make it more pretty for them Leaders. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kuongelea kwamba anataka kufanya mwili wake uwe mzuri kwa ajili ya show hiyo ambayo itafanyika hapo Leaders. Lakini pia I will be charging money and take private photos as you wish. Atakuwa ana charge watu ambao watakuwa wanahitaji kupiga naye picha, lakini pia watafanya kupiga picha hizo private kama watakavyokuwa wanapenda. Lakini kitu kingine pia ambacho amekigusia ni kwamba hivi anajiandaa kwa ajili ya show ambayo itafanyika Leaders December, lakini huku akiwepo anawasihi kabisa kwamba wafanye hivyo ili waweze basi kupata memories au kumbukumbu pamoja na Daddy Konde. Kwa kifupi ni kwamba tu anajaribu kupromote show yake ambayo itafanyika mwezi wa 12 hapo Leaders Club, na anajaribu kusema kwamba itakuwa ni bonge la after party ambayo basi itakuwa imefanyika baada ya kufanya show hiyo, na itambulike tu kwamba Harmonize kwa hivi sasa yupo single, na kama yupo single basi yupo katika kipindi ambacho yeye mwenyewe binafsi anahitaji muda mwingi sana kufanya mazoezi ili kujiepusha na madhara na ishu mbalimbali. Mtu anayefanya mazoezi kwa kiasi kikubwa basi huwa anajikinga na magonjwa. Mtu anayefanya mazoezi kwa kiasi kikubwa basi anakuwa aware na maisha yake, lakini pia akili yake inakuwa inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana.
What's my family, I got my brothers, I got my brother, I got nigga, we about to say some real shit, nigga.
Ni moja kati ya star ambaye tunaye hapa Bongo anayefanya mazoezi kwa kasi sana. Basi sitakuwa na kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.